Ni katika stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi, sehemu pekee ambapo huduma za utoaji wa mafuta katika sheli ya Olimpiki ndipo zinaendelea kwa sasa kwa upande huu wa jiji la Mwanza. Changamoto ni kubwa kwelikweli, foleni ni kubwa, hususan kwa watu ambao wanatumia vyombo vya moto kuendesha shughuli zao za kiuchumi, lakini pia kuendesha shughuli zao mbalimbali za kimaisha. Tupo hapa kuzungumza na baadhi ya madereva bodaboda, madereva bajaji, lakini pia madereva wa magari ili tuweze kujua hasa changamoto ni ipi ambayo wameipitia kwa siku ya leo, hususan katika kuitafuta huduma ya mafuta. Mimi ni Emmanuel Richard, nyuma ya kamera yupo MD6 Mtakatifu.
Naitwa Damas Nyonga, naishi mitaa ya Nyegezi.
E bana, tatizo la mafuta kwa upande wa Nyegezi mpaka maeneo ya mjini kwa siku ya leo hapa Mwanza imekwamisha vipi shughuli zako ambazo unazifanya?
Ni kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nikienda sheli ni mafuta unakuta sheli ni moja tu kwa ukanda wetu wa Nyegezi. Kwa hiyo unakuta na wateja wangu ambao kila siku nilikuwa niwafuate, nikienda sheli napanga foleni muda mrefu kwa sababu sheli unakuta ni moja ndio yenye mafuta. Kwa hiyo nakaa sheli kama dakika 30 nasubiria tu mafuta. Kwa hiyo nakuwa nishakwamisha wateja wangu kule, wanachukua mitikasi mingine. Kwa hiyo nakuwa nimeshapishana na hela tena. Kwa hiyo siku ya leo imekuwa hivyo, jana imekuwa hivyo. Hatujui chanzo nini mpaka.
Kwa nyinyi watumiaji wa mafuta kwa ajili ya kuendeshea vyombo vyenu vya moto, mmefuatilia labda kujua sababu ni nini hasa ambayo imepelekea tatizo hili la mafuta kuwepo kwa ukanda huu wa Mwanza?
Bado kiukweli bado hatujajua kwa sababu kama hivi viongozi pia si wanaona. Sawa. Kwa hiyo hawajatoa taarifa yoyote kwamba shida ni hii au shida ni hii.
Kwa majina naitwa Erisha, ni dereva bodaboda hapa Nyegezi. Bwana, tatizo la mafuta limetuathiri sana. Niseme hasa kwangu mimi nimepata tabu sana. Unavyoniona hapa nimehangaika kusukuma pikipiki kutoka mjini mpaka kufika Nyegezi. Natafuta mafuta lakini nakuta mafuta na penyewe hakuna. Nyegezi nzima imebaki sheri moja ndio ina mafuta. Na ni foleni.
Pengine labda mmefuatilia kujua nini hasa kilichopelekea tatizo hili kuwepo,
Kwa ujumla hatujajua kwa sababu kuna mamlaka husika za serikali ambazo zinashughulikia tatizo kama hili na hazijatoa taarifa yoyote. Wengine tunasikiliza kwa mara kwa mara vyombo vya habari, lakini hatujapata taarifa yoyote kuhusiana na tatizo hili, ila tunaiona na tunaichukulia ni changamoto. Kwa tunasubiri taarifa maalum kutoka kwa vyombo husika.
na mpaka dakika hii hamjajua labda tatizo hili litakwenda kuisha lini au ni endelevu kwa muda gani, imekaaje hiyo?
Na mpaka sasa hivi hatuna majibu yoyote. Yaani unavyotuona hapa tunatembea gizani na hatuna tochi kwamba tutamulikiwa lini tutajua mwisho wa tatizo hili. Kwa hiyo hatujui.
Rai yako ni nini hasa kwa serikali?
Kwanza niombe kwa mamlaka husika zijaribu kuwa zinatoa taarifa husika kama kuna changamoto yoyote, watu wanajiandaa, lakini pia washughulikie tatizo hili. Kama tatizo hili linakuja kisiasa, sisi Watanzania hatutaki siasa kwa ujumla. Sisi tunahitaji utekelezaji tu. Sisi tunataka tuchape kazi. Mama Samia anasema kazi iendelee. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kazi, lakini wao wawe nyuma yetu kutusapoti sisi tuendeleze na kazi.
Swala hili la kuwepo kwa changamoto hii ya mafuta limekuathiri vipi shughuli zako za kiuchumi za kila siku?
Limetuathiri kwa sababu tunatumia gharama kutoka tunakofanyia kazi kufika huku, ni gharama tena ya mafuta tunatumia, alafu kija tena ndio hivyo na biashara ni ngumu. Sasa mafuta yanapokuwa ya shida, ina maana tunapata wakati mgumu kufuatilia mpaka sehemu yalipo. Kwa ndio kama hizi changamoto unavyoziona. Alafu pia kingine kinachotupa changamoto na gharama ya mafuta imepanda, na tunazidi kuambiwa kwamba gharama inapanda tena. Sasa kwa hali kama hii, kwa sisi bodaboda biashara inatuwea ngumu. Ukiweka lita moja na mara lita moja kuja kupata chochote inakuwa ni ngumu sana.
Pengine labda sababu ni nini imepelekea changamoto hii ya mafuta, umeshaijua?
Hapana, hapana, bado. Sisi wenyewe inatupa wakati mgumu kwa sababu hatujaichanganua tuweze kujua kwamba sababu na chanzo ni nini. Ndio.
Sasa ombi lako ni lipi labda kwa serikali na mamlaka husika ambazo zinahusika na uingizwaji wa mafuta hapa nchini?
Ilishughulikie, iweze kulishughulikia kwa sababu inaona changamoto iliyopo, alafu isitoshe kwa hali ya mafuta inapokuwa ngumu na usafiri unakuwa wa shida na watu wanapata tabu kulingana na watu wanaosafiri kwenda labda mikoani, kwenda sehemu za mbalimbali karibu karibu hapo. Lakini unakuta sasa watu wanapata changamoto kama hizo.
Labda kwa siku za kawaida huwa unaweka mafuta ya shingapi na leo imekulazimu uweke mafuta ya shingapi kwa ajili ya kuchukua tahadhari?
Kuna wakati inabidi uweke 10,000 kwa sababu ya mzunguko wa biashara, lakini kulingana na hali ya ugumu wa maisha ulivyo, ukija hapo unaweka mafuta 5,000. Sasa ukienda kule kwenda na kurudi unakuta ndio hivyo. Mafuta yanakuisha afu na biashara hamna, hujafanya biashara yoyote.
Kwa hiyo leo umeweka shingapi?
4,000.
Pole sana kwa changamoto ya mafuta. Changamoto hii imekukuta ukiwa wapi, lakini wewe unafanya shughuli zako ukiwa wapi pia?
Mi shughuli yangu naifanya nikiwa Mwanza, mtaa wa Luchelele. Sasa nimekuja kutoka Luchelele kuja kununua mafuta huku. Kwa kweli mafuta yana bei sana.
Na Kwa leo siku ya Mwanza, kwa siku ya leo hapa Mwanza mafuta yanapatikana sheli hii tu kwa ukanda wa Nyegezi. Swala hili la mafuta kupatikana hapa limekuathiri vipi wewe kwenye shughuli zako ambazo unazifanya kila siku?
Kwa kweli yametutesa sana, make kutoka Luchelele kuja kununua huku mafuta ni mbali sana, yametutesa sana haya mafuta.
Ombi lako ni nini sasa kwa serikali?
Mimi naomba serikali itupunguzie mapato ya mafuta.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.